Hello, hello guys, welcome to my YouTube channel. I'm Mama Tamara. Na guys, make sure umesubscribe. Jana kuna mgeni alinipigia simu akaniambia anataka kunielezea story yake, na leo nimeshamtafuta, ndiye huyu tuko na yeye hapa. Nataka atuambie majina zake na atuambie story ilikuwa ya nini, juu story yake venye nilisikia akinielezea ilikuwa ni mama yake kufukuza bibi yake. Nataka atuambie majina yake.
Kwa majina anaitwa John Mbithi.
John Mbithi. Jana kuna story ulikuwa unanipea na ninataka tushare na mafansi pale wasikie story yako vyenye ilienda na ni nini uliyapitia, ni nini ilisababisha bibi yako kukutoroka?
Mimi nilioa bibi, tukakaa na yeye miaka 5 tukiishi vizuri, hatukuwa tunakosana. Baadaye nikaenda kazi, nikakuja nikapata bibi yangu amefukuzwa na mama yangu. Nikamuuliza kwa nini umefukuza bibi yangu asikuweko? Akaniambia huyu bibi yako tunakosana juu ya nikimwambia kitu ananirutisha maneno mbaya. Nikamwambia
Na hebu nikuulize John, kuna siku walishakosana na bibi yako, kuna siku walishakosana na mama yako ama ndio ilikuwa mara ya kwanza?
Kuna wakati mwingine nilikuja akaniambia huyu bibi yako mkanye, tunakosana, nikimwambia kitu ananirutisha maneno. Mimi nikamwambia mimi nimeishi na yeye.
Na wewe nikuulize John, ulishasikia siku moja mama yako akimbishana na bibi yako?
Hawabishanangi nikiwa hapo. Nikikuja ndio ananiambianga bibi yako ako hivi na hivi na hivi. Nikimuuliza kwa nini nikikuja ndio ananiambianga mnakosana, mbona hamkosani wakati niko hapa? Unaona sasa? Sasa nikaona mama yangu anawekelea bibi yangu makosa.
Sasa ulijuaje kama anaekelea bibi yako makosa na wewe ukuangi hapo?
Juu sasa mimi naelewa juu bibi yangu nimeishi na yeye miaka 5, sijai kosana na yeye. Sijaona tukikosana. Itakuwaje saa yote ni saa ile niko nje nikirudi mamangu ananiambia ati bibi yako ako hivi na hivi na hivi na hivi. Huko ni kumaanisha huyu bibi yangu mama yangu hamtaki kwa hiyo mboma yake.
Hakuwa anamtaka. Na wewe bibi yako ulikuwa unamtaka?
Bibi yangu tulikuwa tunapendana kabisa, tulikuwa nampenda.
Na mlikuwa mmezaa na yeye watoto?
Tulikuwa tumezaa watoto wawili.
Sasa vyenye mama yako walikuwa wanabishana na wewe ulichukua hatua gani?
Sasa wakati nilikuja nikapata bibi yangu hayuko, nikauliza mama yangu, sasa itakuwaje? Sasa huyu bibi yangu ameenda, si kuweko. Sasa nitafanya namna gani? Nitaanza wapi? Nikaambia mama yangu, acha nifuatilie bibi yangu, niende nione ni nini imeenda mbaya. Juu ameenda na si kuweko, niende nijue ni nini mlikosana. Mimi nilifuatilia bibi yangu huko.
Na hebu nikuulize, vyenye mama yako walikosana na bibi yako, bibi yako alikuwa anajua mahali unafanya kazi?
Bibi yangu alikuwa anajua mahali nafanya kazi.
Na alikuja hapo akakuelezea ni nini imesababisha wakakosana na mama yako?
Hakukuja kwa kazi. Nilikuja nikapata ameenda kwao. Sasa nikaambia mama yangu acha nifuatilie bibi yangu nione, anielezee ni nini ilifanya aende. Hata angeningojea nikuje, tukuje tusuluhishe hiyo maneno, lakini hakuningojea. Wacha niende nijue ni nini ili happen. Juu sita kuamini wewe peke yangu.
Na John, hebu nikuulize, kwani vyenye bibi yako hakukuambia akienda, hebu nikuulize, kwani hauko unapenda bibi yako juu hakukuambia ukienda? Ulikuwa unapenda bibi yako?
Nilikuwa nampenda. Pengine alifukuzwa kwa haraka akaenda. Juu sasa nilipika nikamwambia.
Na ulimfuatilia ukapata ako wapi?
Sasa nilimfuatilia huko kwao, nikapata ako huko, nikampembeleza arudi, akaniambia ile maneno iko na mama yangu hata rudi kwa hiyo boma.
Na hebu nikuulize, Kwenyu na kwa kina bibi kulikuwa karibu ama ni mbali? Ni karibu ama ni mbali?
Sio karibu sana, lakini ni karibu.
Kwa hivyo kumaanisha ulienda na hiyo siku tu yenye mama yako alikuambia.
Siku hiyo niliambiwa, nilipata bibi hayuko. Kesho yake ndio niliamka, si kwenda kazi siku hiyo. Nilifuatilia bibi yangu nyumbani, nikampata ako hapo. Sasa Nyumbani kwao.
Nyumbani kwao ama? Yes.
Sasa tukaongea na yeye, akaniambia we hatarudi mpaka wazazi wakuje waongee na wazazi
wako
wake. Hiyo maneno tumalize.
Unamaanisha wazazi both side?
Both sides, wazazi wakuje. Sasa wakati nilirudi nikaelezea mama yangu, mama yangu aliniambia hataenda huko.
Kwa nini?
Hataenda kuongea na wazazi.
Ulimuuliza kwa nini alikataa kuenda huko? Kwa nini hakuwa anataka kuenda kwa bibi yako?
Aliniambia Huyu bibi hataki hapo.
Hamtaki.
Hamtaki.
Na kwa nini hakuwa anamtaka? Nataka kujua kwa nini hakuwa anamtaka?
Hakunielezea kiini chenye hamtaki, lakini aliniambia anakuanga na kichwa ngumu.
Na wewe vyenye umekaa na bibi yako, si unasema ni mmekaa na yeye miaka 5 ikielekea 6.
Eh.
Na ulishaona kama ako na kichwa ngumu?
Mimi sikuona akiwa na kichwa ngumu. Sasa wakati nilimfuatilia huko akakataa. Sasa mimi nikarudi. Wakati nilirudi tukakaa karibu wiki moja.
Bibi yako ndiye alikuambia hataki ama?
Bibi yangu ndiye aliniambia hatarudi juu ya ile maneno aliacha iko na mzazi yangu, mama yangu. Sasa msichana huko aliniambia ni kama nataka hii maneno tumalize, wazazi waende huko waongee na wazazi wao.
Na sasa hebu nikuulize John, ulienda kwa kina bibi peke yako?
Nilienda peke yangu kwanza.
Na mama yake aku nini kufukuza ama akaleta vita?
Sasa wakati niliongea na bibi yangu,
Sasa unajua hapo ungechukua mama yako, hata kama unasema alikuwa alikataa, ungechukua mtu mwingine muende na yeye kwa kina bibi yako.
Sasa wakati
Hapo ni mahali umetoa bibi.
Sasa wakati nilienda nikiwa peke yangu, nilikuwa naenda kujua ni nini kilifanya bibi arudi. Sasa ni wakati nilienda nikakaa chini na bibi yangu, akaniambia niende nikuje na wazazi.
Sasa kumaanisha ulikuwa peke yako.
Ya wiki moja nikaona mamangu ananiletea msichana mwingine. Ananiambia huyu ndio anavaa uoe huyu msichana. Wakati mamangu aliniletea msichana ilikuwa usiku. Sasa wakati tuliamka asubuhi ndio mamangu aliniambia huyu msichana umeona nilikuja naye hapa jana, huyu ndio atakuwa bibi yangu. Mimi nikamwambia hapana. Mimi
Asubuhi sasa ndiye mamako anakuambia huyo ndiye atakuwa bibi yako.
Asubuhi.
Msichana.
Asubuhi ndio aliniambia.
Na hebu nikuulize John, usiku huyo msichana alilala wapi?
Huyu msichana alikuja naye na akalala kwake.
Kwake, kwa mamako.
Kwa mama yangu. Sasa asubuhi ndio aliamka kuniambia hata kumaliza kukunywa chai ndio aliniambia sasa unajua nini ndio mwanangu, huyu msichana huyu ndio atakuwa bibi yako. Mimi nikamwambia mamu, hapana. Kama huyu umeniletea ni bibi, mimi nitatoroka hii mboma niende. Kwa bahati nzuri nilikuwa jana yake nilikuwa nimepigiwa simu Nairobi na kazini mwingine wangu, kaniambia kama niko na nafasi naweza kuja, kuna mahali kumetokea job. Mimi saa hiyo hiyo mimi nikaenda nikachukua ngali nikaenda.
Au kunguza ule mwanamke mama yako alimleta?
Ah, huyo si kumunguza.
Sasa vyenye ulipigiwa simu ukaambiwa kuna kazi imepatikana Nairobi.
Nilienda saa hiyo hiyo nikachukua ngali nikaenda Nairobi. Mimi kesho yake nikaamka kibarua. Sasa nikiendelea kufanya kazi, baadaye nikaanza kuongea na ule bibi wangu wa kwanza. Akaniambia hata yeye ameshaenda Nairobi, amepata kibarua na hata yeye sasa anafanya kazi.
Na hebu nikuulize John, ulikuwa una nini fuatilia watoto wako? Ulikuwa una nini watoto?
Sasa Sasa wakati huo tulikuwa tunaongea na bibi yangu.
Unaenda kuona watoto?
Sasa tulikuwa tunaongea juu ya watoto sana sana. Sasa
Kwa hivyo mlikuwa mnaongea na bibi yako?
Eh, wakati nilienda Nairobi.
Mlikuwa mnaongelea maneno ya watoto tu peke yake?
Eh.
Hakuna kitu ingine?
Hakuna kitu ingine. Sasa tukikaakaa ndio nilikuona kwa mtandao ukipatanisha watu, nikaona nikupee story yangu, nione kama utanipatanisha na bibi yangu turudiane.
Sasa bibi yako unasema ako huku Nairobi?
Eh, ako huku Nairobi.
Eh?
Eh.
Na watoto wanaenda shule?
Wako shule.
Na wako wapi? Wako kwa mother-in-law ama ako na wao huku Nairobi?
Wako huko kwa mama yake.
Mama yake.
Eh.
Kwa hivyo unasema wako shule?
Eh, wako shule.
Wote ama mmoja?
Mmoja ndio wako shule.
Eh.
Mwingine ni mdogo.
Na unamsomesha?
Sasa wakati nilikuja Nairobi, nilikuwa tunampigia simu ndio tupange mpango ya venye itakuwa nikiwasomesha juu ni watoto wangu.
Kwa hivyo tangu bibi yako atoke kwenyu hujailipa school fees?
Sijailipa, lakini juu sasa nilipata kibarua, sasa itakuwa nikilipia school fees. Yeah.
Okay. Sasa bibi yako saa hii nataka unipee namba yake. Mimi mwenyewe nitamtafuta. Ako na simu?
Ako na simu.
Eh, nataka unipee namba yake, nimpigie simu kesho niwapatanishe. Si ni sawa?
Sawa.
Ili mkae kwa ndoa. Mimi sitaki nisikie mtu eti anahangaikia pale nje.
Yeah.
Ama sasa umeacha bibi yako alee watoto ama asomeshe watoto.
Yeah.
Sasa nitawapatanisha, usikuwe na wasiwasi. Mimi niko hapa kuwapatanisha, si ni sawa?
Sawa.
Sasa ni asanti kwa vyenye umenitafuta, tukashare story, ukaniambia. Sasa wacha pale mafansi nao wasikie story yako, si ni sawa?
Eh.
Asante.
Sawa.